Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Jangwani ni sehemu ya ukame, na sasa tunatoka katika sehemu ya ukame tunakwenda katika sehemu yenye rutuba. Imetosha kukaa jangwani na tumeamua kwa nia moja ya kwamba imetosha jangwani. Siku 21 zimekuwa ni siku za mibaraka sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga hapa mjini Kahama katika mkoa huu wa Shinyanga na katika maeneo kadha wa kadha ambao walikuwa wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya mkutano huu. Karibu katika Mlinzi Ukutani. Mimi ni mlinzi mkuu Nyamiti Kayora, niko na Kija Mpunzi, niko na Mrs. Sifaheli Msangolo, niko na mchungaji Samuel Gisiri. Kote kwa pamoja tunakukaribisha katika wasaa huu mzuri wa Mlinzi Ukutani. Walinzi, yatosha jangwani, hatimaye hayawi hayawi, hatimaye yamefika.
Tosha. Yamekuwa.
Na sasa tunakunja jamvi, lakini kukunja jamvi si mwisho wa maongezi, ila ni maandalizi ya maongezi mengine.
Kabisa.
Sifaheli, hebu tupatie kwanza ombi.
Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa siku hii nzuri uliyotupatia. Tubariki kila tutakachokizungumza siku ya leo, kikawe na mbaraka kwa mtu mmoja anayesikiliza pamoja na kutazama. Tunawaombea watazamaji wetu. Tunaomba ukae pamoja nasi pia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni katika jina la Yesu tunakushukuru, amina.
Amina. Baada ya kupata ombi hilo, moja kwa moja hebu tuvute pumzi, alafu tuingie katika kipengele cha mziki na waimbaji.
Twaikumbuka safari ya Waisraeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Walianza kwa furaha na shangwe nyingi, wakimtukuza Muumba wa mbinguni. Walianza kwa furaha na shangwe nyingi, wakimtukuza Muumba wa mbinguni. Magonjwa haya, vifo hivi Bwana, pia ni matokeo ya uasi jangwani. Twaungama dhambi pia maovu yetu, utusamehe Bwana, ututoe jangwani. Magonjwa haya, vifo hivi Bwana, pia ni matokeo ya uasi jangwani. Twaungama dhambi pia maovu yetu, utusamehe Bwana, ututoe jangwani. Kukosa imani na kumuasi Muumba, Waisraeli wakabakia jangwani. Waliteseka kwa magonjwa na tabu nyingi, miaka 40 bila kufika Kanaani. Waliteseka kwa magonjwa na tabu nyingi, miaka 40 bila kufika Kanaani.
Na uovu wote. Yesu kiongozi atatuvusha salama. Magonjwa haya, vifo hivi Bwana, pia ni matokeo ya uasi jangwani. Twaungama dhambi pia maovu yetu, utusamehe Bwana, ututoe jangwani. Magonjwa haya, vifo hivi Bwana, pia ni matokeo ya uasi jangwani. Twaungama dhambi pia maovu yetu, utusamehe Bwana, ututoe jangwani.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Mmesikiliza nyimbo hizo, zimetubariki na naamini hata mtazamaji na msikilizaji pia amebarikiwa na nyimbo hizi. Mchungaji pamoja na Sifaheli, tumekuwa hapa kwa siku 21 na hatimaye sasa tunalikunja jamvi na kuelekea huko kwingineko kwa ajili ya majukumu mengine. Pengine kipi ambacho hautakisahau katika mkutano wa Yatosha Jangwani ambao ulianza Mei 11 na ukahitimishwa Juni 1?
Vipo vingi, lakini kikubwa ambacho unajua unapoenda sehemu bwana, ukiachana na mahubiri, ukiachana na mafundisho ya familia, vipindi vya watoto, vipindi vya afya, lakini watu wa kama ni watu wakarimu. Wametukaribisha vizuri hapa. Tumejisikia amani kuwa hapa katika eneo hili la Kahama. Binafsi nimebarikiwa pia sana na mahubiri. Unajua sisi ambao walinzi ambao tunakuwa na mambo mengi, mara nyingi sio kila wakati unasikiliza kila kitu. Kuna wakati mpo kwenye harakati, hupati muda wa kusikiliza kila kitu, lakini kuna muda unautenga unasema, leo nataka kumsikiliza Mama Urio amefundisha nini. Unapata kitu fulani. Binafsi kuna vitu ambavyo nimevisikia kutoka kwa Mama Urio hasa ambavyo nafikiri naweza nikavifanyia kazi katika maisha yangu na familia yangu na hasa katika ndoa yangu. Nikaona yule mtu hata yeye mwenyewe atabadilika. Unajua ukitaka mabadiliko kwenye ndoa, kwenye familia, anza na wewe mwenyewe.
Anza na wewe.
Kwa hiyo mimi binafsi kuna vitu ambavyo tayari nimeviona, nikivifanyia kazi pengine vitaongeza matokeo chanya zaidi. Kwa sababu mama anakuambia hata kama ndoa yako ni njema, mambo ni mazuri, kuwa mbunifu, fanya mambo mapya kila siku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nadhani mimi ni binafsi nitaviongeza, lakini kama mama kuna vitu vya malezi ambavyo amevizungumza sana mama. Namna ya kulea vizuri watoto, namna ya kuwafanya watoto waonekane watoto fulani wenye adabu, wanaompenda Mungu. Ni moja ya vitu ambavyo nitavichukua, nitaviongezea pale ambapo nilikuwa nimeishia, ili kusudi niweze kusonga mbele. Hizi wiki tatu hizi nisiwe nimekuja tu Kahama hapa bure, lakini kuna kitu ambacho binafsi nimekichukua, nitakifanyia kazi na nina imani kabisa kitaniletea matokeo chanya. Sababu Waswahili wanakuambia akili ya kuambiwa changanya na yako, matokeo lazima yawe mazuri.
Changanya na zako.
Kwa hiyo kuna mambo nimeyachukua kwa Mama Urio, nikichanganya na yale ya kwangu nilikuwa nafanya, ubunifu unaongezeka na mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Sasa mlinzi Sifaheli yeye ameanza na mama. Mimi ni nani nisimpe kionjo mwanamlinzi mwenzetu huko aliko, haijalishi anasikiliza kutoka wapi ama unatizama kutoka wapi. Tumsikilize Mama Urio.
Malezi ya watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Ndio watoto gani hao? Hawa ni watoto ambao wamezaliwa Nje ya mpango, kwa maana kwamba mtu hajaolewa au kijana kabla hajaoa au mwanaume ameoa lakini bado anatengeneza watoto kwa mpango wa kando. Kwa hiyo tunaita watoto waliozaliwa nje ya mpango. Watoto wote wanahitaji malezi bora bila kujali wamekuja kwa njia gani. Fungu la mlee mtoto katika njia impasayo linawahusu watoto wote. Wazazi mnawajibika kuwalea watoto hao kama mlivyoshirikiana kuwaleta duniani. Miongoni mwa watoto wanaoteseka ni wale waliozaliwa nje ya ndoa. Baba ameoa mkewe na mke hataki kuishi na wale watoto. Mama ameolewa na mumewe pia aliyemuoa hataki kuishi na wale watoto. Watoto wanalazimika kuishi na bibi, babu au ndugu, hivyo hawapati malezi bora. Wengine wamejiingiza kwenye vibarua na wengine ndio hawa watoto wa mitaani. Baba yao anaweza kuwa ana maisha mazuri sana, huku wao wanateseka. Mara nyingi wengine wanazaliwa wakati tayari huyu baba ameshaoa, hivyo anawatelekeza wale watoto ili mkewe asijue. Sasa ndani ya Biblia tuna mfano wa namna hiyo. Utasoma mwenyewe Mwanzo 20 hapo habari za Hajiri, Sara na Ibrahimu. Tunafahamu kwamba kuzaliwa kwa Ishmaeli haukuwa mpango wa Mungu. Lakini basi wakati baba Ibrahimu aliposikia ushauri wa mkewe, natamani tuwe na hilo somo. Ushauri wa mkewe alipousikiliza na alipoingia kwa mjakazi, zawadi ikapatikana ya mtoto. Baadaye mama yule yule aliyemshauri mumewe anageuka. Ibrahimu inamuia vigumu, na hivyo anaenda kumlilia Mungu. Hakumlilia Mungu mkewe alipomshauri, maana aliona jambo zuri. Inawezekana mzee wa watu alikuwa anasubiri hiyo nafasi. Sasa mambo yameharibika, anarudi kwa Mungu. Na Mungu anamwambia msikilize mkeo. Mwanzo 21:13 neno la Mungu linasema, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa. Shika hiyo, maana huyu naye ni uzao wako. Mwanzo 21:18 mpaka 20. Wakati sasa Hajiri amefukuzwa na Sara, yuko jangwani, kiu na njaa, hawana chakula. Wakati amemlaza kijana mbali na yeye ili asione mtoto akifa. Mungu anasikia kilio cha mtoto, na neno la Mungu linasema, ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkono wako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mungu anamwahidi Ibrahim kuwa atamfanya kijana aliyempata kwa njia isiyo sahihi. Atamfanyaje? Moja, kuwa taifa kubwa. Mbili, Mungu atakuwa pamoja na huyo mtoto na pia atambariki, lakini pia atamzidisha sana na kumuongeza. Watoto hawa mara nyingi hubarikiwa sana kuliko hata wale ambao wamezaliwa ndani ya ndoa. Ukisoma tena 17:20 neno la Mungu linasema, na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Nataka kufundisha nini leo? Fuatana pamoja nami. Mungu haangalii jinsi na namna mtoto alivyozaliwa. Yeye anawapenda na kuwabariki wote. Baba, usiwatelekeze watoto uliowapata nje ya ndoa, maana hao pia ni uzao wako, wanaitwa kwa jina lako. Sikia, hatuwaambii watu wala kuwashauri kuzaa nje ya ndoa, lakini wale ambao wameshazaliwa watunzwe vizuri, wapewe mahitaji yao yote, Chakula, malazi, mavazi, elimu bora ya kimbingu na ya kiroho wapewe hawa watoto. Kwa nini wanaume wengi wanaficha watoto? Kwa nini? Wanaogopa status zao kwenye jamii, wataonekanaje? Anaheshimika, ataonekanaje sasa? Mara nyingi watu wenye heshima kwenye jamii hawahitaji kujulikana. Hawa wanaingia kwenye usiri kiasi cha kuacha kuwatunza watoto. Watu kama hawa kina nani? Waheshimiwa, waheshimiwa mnawajua, waheshimiwa hao wanaoitwa waheshimiwa, watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji, wanaingia kwenye hilo kundi, watu wenye heshima kwenye jamii. Wanaogopa wake zao wasijue kama wameenda kando. Wengi huogopa kuwa amani kwenye ndoa itavunjika na kuvurugika. Lakini pia ukali wa wake zao juu ya kutoa matumizi. Inawezekana kabisa mke anafahamu kwamba mume wake ana watoto wengine huko nje, lakini mke mkali anambana mumewe, hataki kabisa kusikia hawa watoto wanapata haki na matunzo kutoka kwa baba yao. Hiyo ni dhambi kubwa. Ukiangalia kwenye miji mikubwa, watoto ambao wana majina mabaya yasiyopendeza, machokoraa, wale watoto wamezaliwa na wanaume kabisa na suruali, wana kina baba, lakini wale watoto wanateseka. Wamama hawa wanateseka na matunzo ya watoto, na wengine hawawawezi. Sasa nini huwa kibaya? Wake, mke unayejua kwamba mume wako ana watoto nje, msaidie mumeo kuwatunza wale watoto waliozaliwa nje ya mpango wa Mungu kwa ajili ya uzao wako. Watoto wako we mama, wale unaojivunia kwamba wamezaliwa ndani ya ndoa, wanaweza wasifanikiwe kwa ajili ya kilio cha hao watoto. Mungu huwasikia wale watoto wanapolia na kusononeka, wanapolala bila kula, wanapokosa sare za shule, wanapokosa ada, wanapokosa malezi na upendo wa baba yao. Mama, acha roho mbaya, itakugharimu kwa watoto wako. Fanya kwa ajili ya Mungu na watoto wako. Ni kweli amekukosea, lakini hawa watoto hawana kosa lolote. Lakini niongee na ninyi mpango wa kando. Unajua dunia sasa imeisha kiasi kwamba wanawake wengi ambao hawana waume, wasichana, wanapenda waume za watu na wanawategesha kusudi wazae nao ili wawatunze. Shindwa kwa jina la Yesu. Acha kutega waume za watu ili mzae nao ili mpate matunzo. Tafuta mumeo. Jiweke kwenye heshima, uwe na mume wako mwenyewe. Hawa wanaume wanawapoteza. Niliwahi kusema hapa tena, wanaume hawa wanawadanganya. Ana mkewe nyumbani, alafu anakwambia nakupenda, unakubali. Hivi anakupendaje wakati ana mkewe nyumbani? Unajua mimi nakaa naye tu yule, simpendi. Si unaona akienda mbele kama anarudi nyuma? Ni kweli akienda mbele kama anarudi nyuma kwa sababu ya uzee, sawa, lakini hatukuwa wazee, tulikuwa mabinti warembo zamani. Kwa hiyo usijipe faraja. Akina baba, saa imefika. Inawezekana sauti hii ni kwa ajili yako. Rudi, jikusanye, ungama Mungu akusamehe. Tunza watoto ulioacha kule ushago. Kawatafute waliko wapate haki yao. Sijasema mkarudie mahusiano yenu yale ya kishenzi yale, sijasema. Nataka hawa watoto, Biblia inasema wazi, ni mzao wako, wanaitwa kwa jina lako. Haijalishi wamepatikanaje. Wale wa ndani wanaitwa maswala kulangwa maganga, wale wa nje pia wanaitwa hivyo hivyo. Jina ni lile lile la kwako, ni watoto wako. Acha kujificha. Na mara nyingi hawa watoto Mungu anawaangalia kwa namna ya pekee, huwa wanabarikiwa sana. Watoto wanahitaji malezi ya baba na mama. Wale wanaojiachia na kupata tu watoto hawaelewi madhara. Yako madhara ya wazi ya watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Madhara yataonekana sana wakati watakapokuwa na familia. Binti aliyelelewa bila baba nyumbani kwa mama yake haelewi umuhimu wa mwanaume atakapoolewa, haujui umuhimu wa mumewe, hataona. Lakini pia kijana aliyelelewa na mama yake anashindwa kujua majukumu ya mume yakoje, maana hakuona.
Sasa hawa watoto wa mzazi mmoja tuwafanyeje? Wanahitaji kulelewa. Jitahidi, ikiwa una kaka yako, una ndugu ambaye ana mke na mume nyumbani, uwe unawapeleka hawa watoto likizo ili waone baba na mama wanavyoishi, iwasaidie. Lakini simama imara katika malezi, muombe Mungu atakusaidia katika kuwalea. Na hawa wazazi wengine ambao baba walizaa kabisa na ndoa, lakini baba akakimbia akaacha hawa watoto, na sasa wanalelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama. Mama, simama imara, tumia kanuni ya mjane ili uishi. Tumia kanuni ya mjane. Mume wako amekufa kiroho, ndio maana amekuacha. Wale wenzako waume zao wamekufa kimwili, lakini wewe wa kwako amekufa kiroho. Ufanye nini? Tumia kanuni ya mjane. Isaya 54 na fungu lile la 5, 4 na 5, nenda ukalitumie kwamba sasa mkumbatie Mungu, mkumbatie Mungu akulelee watoto. Ishi kama mjane. Sasa acha kurukaruka zaidi, utakosa baraka na malezi ya watoto. Watu wa Mungu, kwenye miji ambayo si mikubwa hamwezi kuelewa athari zake, hamwezi kuona, lakini kwenye miji mikubwa watoto ni wengi mno wanaozagaa barabarani, watoto wanaojifunza tabia mbaya. Na si ajabu mtoto ni wa kwako, kwa vile ulimzaa humjui, kuna siku anakupora wewe mwenyewe. Akina baba, acheni kufanya siri. Nanyi vijana ambao hamjaoa, acheni tabia ya kuonjaonja kama mnaonja njugu. Matokeo yake ni mabaya. Kijana, unapokuja kuona una watoto, familia yako haikai sawa. Hawa watoto watakufuata tu hata usipowatunza, lakini jinamizi lao litakutesa siku zote. Hebu wasichana na wavulana, kaeni mtulie. Akina mama, ndio maana mwanzoni nilifundisha sana wakina mama. Nilipata komenti zenu, wengine mlikuwa hamuelewi. Maana yangu ilikuwa ni hii: tukae mkao wa sawa ili waume zetu wabaki nyumbani. Anachotafuta mumeo huko nje unafikiri ni nini? Anatafuta kujaliwa, ambayo wewe mama unaweza. Acha kumuignore. Kuna wamama ndoa ina miaka 10 tu, miaka 5 tu, lakini wanaishi kana kwamba sijui wana ndoa ya miaka 100. Sio dhambi kujikomba kwa mumeo, sio dhambi kujipendekeza. Unifume uone ulio nikimhudumia, utachoka. Umeshaona wewe akila nakaa pembeni natoa miba kwenye samaki asije akakabwa. Wewe unamwambia chakula kile, mhudumie. Hawa wababa wanahitaji tu kuhudumiwa. Unapofanya hivyo unajifanyia mwenyewe, unapomwachia hivi. Ndio kuna watu fulani kule nje wamekaa tu hawana sababu, wanatabasamu, anajikuta amenaswa na mtego. Akina mama, amkeni.
Msikia Mama Urio akitupa ndondoo hizo. Na nimwambie tu mtazamaji na msikilizaji kupitia Wasaa wa Mlinzi tutakuwa tukiendelea kukupatia dondoo mbalimbali kutoka kwa mwalimu Mama Debora Urio, Uncle B, mwalimu wa watoto, mchungaji Mwakalonge pamoja na Dr. Pasco. Hili tuhakikishe ya kwamba katika zile wiki tatu ambazo tulikuwa hapa Kahama, basi tunaendelea kukumbushana, maana unajua kila siku tunajifunza.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tuendelee kujifunza ili kuhakikisha kwamba familia zetu, watoto wetu, lakini na maisha yetu ya kiroho yanajengeka kwa ufasaha zaidi. Huyu kameramani tunakusubiri.
Mm.
Baada sasa ya kuwa tumevuta pumzi, mchungaji Samueli, wewe kwa wiki tatu ambazo mkutano wa Yatosha Jangwani ulikuwa ukirindima katika kanisa la Nyahanga na kuwafikia maelfu kwa mamia katika maeneo kadha wa kadha, pengine wewe hasa somo la watoto labda la Dr.
Naam.
Pasco, afya, lakini na hubiri kuu, pengine wewe ni lipi hasa zaidi unatamani ya kwamba jamani, yote yalikuwa ni mazuri, lakini kuna moja ama kuna mawili ambayo unasema kwa nini mkutano uliisha?
Ah, nisiseme kuna mawili au matatu, lakini yote yalikuwa ni mazuri. Zamani nilikuwa napenda sana kumsikiza Mwakalonge akihubiri, lakini nilikuwa namsikia kwa mbali. Unajua ukiwa unasikiliza kwenye televisheni au viklipu klipu, unakuwa upati vile vionjo unavyovihitaji.
Ndio.
Lakini this time nimemsikiliza na nimegundua kile ambacho alikuwa akikifanya kilikuwa na maana, kwa sababu alikusudia kweli kututoa jangwani na kweli tumetoka jangwani.
Amina.
Namna ambavyo aliandaa masomo kwa hali ya kawaida ni masomo magumu, lakini aliyaweka kwenye uwepesi ambao kila mtu aliweza kuelewa. Lakini Ngengela nilimpenda kwa sababu binafsi napenda watoto. Na kile alichokifanya kwangu mimi nilikuwa ninafurahi kuona watoto nao wakishirikishwa katika mahubiri. Unajua tumekuwa tukifanya haya mahubiri kwa muda mrefu, lakini ni hivi karibuni ndio tumeanza kuhusisha at least na vipindi vya watoto.
Ndio.
Nadhani kama sikosei ni kuanzia mahubiri ya Furaha, kama sikosei. Na tumeona pia watoto nao wanashirikishwa kwenye mpango wa wokovu. Licha ya kwamba tunahitaji kuwafikia wengine, lakini na watoto pia hawakubaki nyuma. Kwa hiyo mimi nimependa vipindi vyote, lakini hivi viwili.
Wakati mchungaji anaongea hapa nilikumbuka kitu fulani kuhusu Uncle B. Unajua Uncle B bwana, kwanza amekuwa ni mtu wa watoto. Watoto wanampenda. Siku moja akawasha moto jukwani pale. Unajua ni kitu ambacho sio kirahisi mtu kwenda na majani ukawasha moto pale. Lakini anafanya vitu ambavyo kiukweli tunaweza kusema ni vitu vizuri sana ambavyo vinaleta mvuto zaidi kwa watoto. Ndio maana unaweza kukuta mtoto tu akimwona Uncle B, Uncle B, hata hajawahi kukutana naye, lakini Uncle B, Uncle B, Uncle B. Mimi watoto wangu binafsi nadhani hawajawahi kukutana na Uncle B, lakini wanapoona tu Uncle B, Uncle B, sasa unaona jinsi ambavyo anavuta, anagusa maisha ya watoto. Na kiukweli tunashukuru uongozi wa kanisa kuona hili kwamba katika mikutano ile ya awali kabisa ya net event kama hii, mikutano ya nyuma kabisa ilikuwa haina watoto kabisa, haina somo la watoto kabisa, ilikuwa halipo. Lakini baadaye naona viongozi wakaona ni vyema kwamba ili kundi nalo litambuliwe. Imekuwa njema sana.
Amina. Mtazamaji na msikilizaji, tuvute pumzi tumsikilize Uncle B, mwalimu wa watoto.
Inasikitisha, inaumiza, inashangaza katika dunia hii. Zipo nyakati ambazo unakutana na watu wanasema sisi tuko sawa, sisi tuko sawa, lakini ukweli ni kwamba kila mtu amekosea mahali fulani, ama ni kwa dhambi za kutenda au kwa kusikia mwingine akizungumza, makosa ametenda. Wakati fulani waweza hata kuweka kitu kwenye skrini ambacho sicho, ukidhani umeweka sawa, kumbe umekosea. Nyakati zingine inatokea unasikiliza mwanadamu akizungumza jambo, unasema huyu yuko sawa kweli kweli, na unasema hata hivyo huyu mtu mdomo wake ni mchafu, ni mchafu sana, anapasa ausafishe. Wangapi hapa mlioko hapa na vituoni mmepiga mswaki? Mmepiga mswaki? Bila shaka kama mmepiga mswaki, kama mmepiga mswaki, Mungu awabariki. Lakini nyakati fulani kuna watu wanazungumza maneno yanayoumiza kiasi kwamba unajiuliza, midomo yao kweli imesafishwa? Kweli midomo yao imesafishwa? Nadhani nahitaji waje hapa tuwasafishe saa hii, sina hakika, maana wao wamewasema na kuwaambia watoto maneno mazito yanayokatisha tamaa. Watoto wameyasikia katika masikio yao. Watoto wameambiwa maneno yanayowakatisha tamaa kiasi kwamba hata wao wenyewe hawana uhakika. Eti wanaambiwa, umeambiwa nini? Umeambiwa nini? Eti wewe ni kenge, haiwezekani. Eti wewe ni nani? Kaa mwanangu pale. Takataka, haiwezekani. Mtoto mdogo namwita we mhuni, haiwezekani. Wanasononoka, maisha yao wanaanza kukua wakidhani wao ni wahuni. Jini, haiwezekani kuwa jini. Kwa nini watoto hawa wanaambiwa maneno haya? Akili zao bure kabisa zinawasononesha mjinga. Hata akifanya darasani anahisi yeye ni mjinga. Je, huko ulishawahi kuambiwa hivyo? Inaumiza kiasi gani? Mbwa, haiwezekani. Huyu ni pepo, haiwezekani. Mpumba, inaumiza. Nyakati nyingi watoto wameyasikia maneno haya yakawaumiza, yakawafanya wasononeke. Ni kwa sababu tu ulimi wako umeshindwa kuuchunga, umeshindwa kuuendesha. Kiasi hiki Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini hatari yake ni kama moto. Ni kama moto. Ni kama moto. Neno moja laweza kutoka na kuhatarisha na kumharibu mtu na kuumia kiasi kikubwa cha kutosha. Neno moja ulilomwambia mtoto laweza kumfadhaisha na kumpa huzuni milele zote na kuwasha maisha yake yakaharibika, akajua yeye hafai, yeye ni takataka wa kuchomwa, yeye ni mpumbavu. Maneno watoto umeyasikia. Kama ulishawahi kusikia maneno kama hayo yakakusononesha kiasi hiki na kuhisi kama ufai na kunyong'onyea, ni kwa sababu mtu mahali fulani hakuutunza ulimi. Mwenzako akakwambia wewe mtoto mjinga, ukajihisi na wewe mjinga, ukahuzunika milele, ukaumia na ukahisi kwamba ufai. Ni kwa sababu mtu mahali fulani hakuulinda ulimi wake, hakuuchunga ulimi wake, hakulinda akili yake inayoashiria, inayomwambia, inayomcontrol kuzungumza. Si hivyo tu, nyakati zingine tumejikuta sisi wenyewe tumeshawishika na kuyazungumza haya. Ukisoma Yakobo 3 fungu la 8, narudia, anasema bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu inayoleta mauti. Ulimi watoto ni sumu wakati fulani ukiufungulia hovyo. Unajua kinachonivutia ni kwamba katika gari la baba yako la mama yako, gari ni kubwa sana, lakini ndani kuna usukani mdogo tu unaoendesha. Eti meli kubwa sana inaweza kupelekwa na upepo huku, upepo kushoto, upepo kule, lakini usukani tu mmoja unaweza kuiongoza meli kuelekea upande wowote. Rafiki zangu, tunaweza kutengua kauli. Ukweli ni huu, tunasema maji yakimwagika hayazoleki. Mara unapokuwa umesema maneno yamekwenda kwa mwenzako, umemwambia, hauwezi kuyarudisha. Ni sawa na kusema njoo mwanangu, njoo mwanangu. Ni sawa na kusema hiki ambacho nimekitoa hapa, hiki rudisha ndani, rudisha kila kitu ndani, rudisha kila kitu ndani, rudisha kila kitu kilichotoka. Kile unachokizungumza kikitoka Hakiwezi kurudi tena. Utakaposema neno baya, mtoto wangu, mwanangu ulioko huko, haiwezi kuyarudisha, maana madhara yake yamekwisha toka na yameharibu. Hata jua litakapozama hawezi kurudisha. Sogea, endelea mpaka umalize. Rudisha kila kitu ndani. Watoto, Biblia ina maneno mazuri sana. Inasema Mithali 4 fungu la 23, linda sana moyo wako kuliko yote unayo linda. Hapo ndipo penye chemchemi za uzima. Ikiwa mtoto popote ulipo unanisikia, chunga mdomo wako, usiseme maneno hovyo. Ninajua kilichochomwa hapa sasa hivi ni majivu. Hakuna anayeweza kurudisha kwenye hali ya uhalisia. Ninamshukuru sana Mungu. Hata kama wewe umedhoofika, umekuwa dhaifu, umekuwa kama majivu kwa sababu ya maneno ya rafiki yako, maneno ya mama aliyokuambia wewe hufai, wewe mbwa, bado Yesu anaweza kukurejesha. Yesu akikurejesha, hata kama ulikuwa na huzuni kiasi gani, anakupa maneno mapya. Mwonyeshe rafiki hayo maneno. Anakupa maneno mapya. Mwonyeshe rafiki hayo maneno. Anakupa maneno mapya. Anakupa maneno mapya. Hebu yashike vizuri, uone ambayo Yesu anaweza kukuambia. Halafu simama hapa, usome na kwa mwenzako maneno yaliyoandikwa. Simama hapo, simama hapa, uyashike, mwonyeshe yule rafiki kule anayetazama. Hayo ni maneno Yesu anaweza kukuambia. Simama hapo watoto. Yesu anaweza kukuambia, wewe mbona u safi mwanangu, bado nakupenda. Hata kama ulikuwa umetoka kwenye kanisa hili umekatazwa usisali kwa sababu wewe ni maskini una nguo, mbona wewe mtoto unafaa? Anasema, mbona wewe ni mwema, unaonekana mtoto makini, ni mwema sana. Mbona wewe huyu ni kondoo mzuri, huyu ni mzuri. Haya maneno Yesu anaweza kukuambia, japo umefikiri kwamba umeharibika kama majivu kwa sababu uliambiwa, Yesu mwenyewe anaweza kukuambia tena. Hebu shika hivi tuone, wewe ni kama malaika, u mwema sana, mwenye hekima, mbona wewe ni mpole. Leo nataka kukuambia, ikiwa wewe mtoto ulishawahi kuambiwa maneno mabaya, yamekuumiza nafsi, yamekutesa, yamekukera, mbona Yesu anakwambia anayo nafasi. Hebu sogeni hivi kidogo tuone amemaliza kuweka, amewezaje? Ninyi mlioko huku mbele, sogeni hivi. Hii ni kuwakumbusha tu, kila utakachokiharibu kupitia ulimi wako haiwezekani kubadilisha. Ni kwa sababu tunasema ulimi wako usipoulinda, chochote chaweza kutoka. Kinatoka wapi? Ni kwa sababu moyo wako unawaza machafu. Na kuachia mambo matatu rafiki. Usijibu haraka kabla hujafikiri. Tamka maneno machache yaliyo na hekima na busara. Usiongeongee, usikurupuke. Tamka maneno machache. Umefanya hivi, ndio. Acha kuongeaongea ovyo. Mbili, tawala hisia zako, hasa ukiwa umepata hasira ama huzuni, umeudhika sana, afu mtu anakuchokoza. Ikiwezekana, weka maji mdomoni, tulia. Tatu, usijibizane na wapumbavu. Mpumbavu anapokuja kuchokoza, achana naye, usipoteze muda. Unajua, mtu mwema hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu siku zote anaongea yaliyo machafu. Natamani tuende wote mbinguni.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani.
Tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Afya ya akili. Kija kuna wakati alininong'oneza akasema kuna wakati Dr. Pasco alikuwa akifundisha alikuwa anaangalia afya yake ya akili kwamba je, leo iko sawa au haiko sawa, na alichokiongea je, kimenigusa
Au hakijakugusa?
hakijanigusa. Kwa hiyo naamini kupitia mkutano huu afya za wengi zimepona.
Kabisa. Unajua Dr. Pasco kuna kitu kimoja alikizungumzia. Binafsi nilikipenda. Nadhani ni siku za mwanzoni kabisa. Unajua kwenye maisha kuna watu ambao wanaishi kwa kuangalia maisha ya watu wengine. Sio vibaya.
Ndio.
Mimi naweza nikaona Nyamiti bwana anafanya kitu kizuri, nikaiga, ni vizuri. Lakini kuna wale wanaoangalia maisha ya mtu wakitamani yani siku moja aanguke.
Hiyo ni afya ya akili.
Dokta akasema hiyo kama unayo hiyo tatizo, yani hiyo ni afya ya akili tayari. Kwa hiyo katika maisha unapotamani kitu fulani, unatamani kuwa mtu mzuri kama mtu fulani, ni vizuri ukaomba Mungu akusaidie upambane ufikie pale alipo. Lakini unapoomba kwamba huyu amefikia hapa, yuko hivi, ukisha unaweka negativity katika kutazama maisha ya mwenzako au ya mwingine, tayari kabidi afya yako haiko vizuri ya akili.
Lazima tuangalie afya yako.
Kwa hiyo pambana kuifanya iwe bora zaidi.
Tuvute pumzi sasa tuweze kumsikiliza Dr. Pasco akiangazia afya zetu.
Maradhi ya akili jangwani. Maradhi ya akili jangwani tuliona siku ya jana yanaweza kasababishwa na mambo kadha wa kadha, lakini kuna demografia tuliizungumza hapa. Tukasema umri una uhusiano mkubwa sana. Vijana wengi kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka 29 hapo, changamoto kwao inakuwa ni kubwa zaidi na ni nyepesi kuwapata kutokana na mambo ya umri, kutoka balehe kwenda utu uzima. Hapo ni kipindi kigumu sana kwa vijana wengi. Lakini jinsia ya kike changamoto inaonekana ni kubwa zaidi kutokana na wao jinsi walivyo. Wanawake wako emotional sana, sisi wanaume kidogo tunavumilia vumilia, ingawa wanaopona haraka ni wakina mama, ila wanaopata changamoto kirahisi, hata matukio ya kujiua wengi huwa ni wanaume. Mimi mwanamume nitaendaje kujieleza kwa mwanamume mwenzangu kwamba napitia hichi? Sasa hali inakuwa ni mbaya. Lakini tukaja kuona kuna mambo mengine kama mahusiano katika ndoa. Wanandoa wengi wanapitia hizi changamoto, na nikaa natamani kukutia moyo we kama mpenzi, unapo vijana ambao unajiandaa kuoa na kuolewa, basi uolewe na mtu ambaye unadhani unamudu na kumuelewa, ili msiingizane kwenye hiyo changamoto. Lakini na mambo mengine ya kifedha kama kupata kazi ili kuweza kutegemeza familia kutokana na kipato, hiyo pia inachochea vile vinasaba vyetu vya ndani ambao huenda tulivirithi vina changamoto na kujikuta tunaingia katika shida. Siku ya jana nilichora ka kitu hapa ambacho tutakiona tena, na hii kitu itakuwa ndo mtazamo wetu wa msingi kwamba hapa tunakutana na changamoto zetu za maisha, hapa tunakutana na mawimbi yetu ya maisha yanayotusumbua sana na kukosa umaridadi wetu. Haya mawimbi najua tumeyaongea sana, tunatofautiana mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo mwingine kutokana na vinasaba vyake, mwingine kutokana na namna alivyorithi huko nyumbani kwao, huenda wana asili ya asili kabisa ya changamoto ya afya ya akili na hana uwezo mzuri wa kukabili mawimbi ya maisha. Uwezekano wake mkubwa inawezekana ukachokoza basi akapata kuchanganyikiwa, akapata psychosis ambayo hii itampeleka kuwa na hallucinations, lakini inaweza ikampeleka kuwa na hizo hali zingine kama hizo delusions. Sasa hii tutaizungumzia, na leo nilitamani tuongee mojawapo ya ugonjwa wa akili Ambao hata Kiswahili chake ni changamoto sana kukifahamu. Tunatohoa hivyo hivyo tu kwa jina lake ili tuweze kuelewana zaidi. Katika huu mchoro wetu, hiyo changamoto inaweza ikasimama sana katika kuchanganyikiwa, lakini inaletaga na namna fulani ya uhusiano wa hapa. Kwa hiyo kama akishakuwa katika hali ya mabadiliko ya hisia, moja kwa moja ina maana huyu mtu kuhusiana naye itakuwa ni changamoto sisi wengine, kwa sababu atakuwa na tafsiri ya tofauti ya maisha jinsi inavyoenda, tofauti na sisi jinsi ambavyo tunachukulia. Sasa leo mimi ninatamani kuzungumza kitu kinaitwa schizophrenia. Schizophrenia ni mojawapo wa magonjwa ya akili tena sugu, na matibabu yake ni ya gharama sana, na gharama yake kimsingi sio pesa, gharama yake ni subira. Gharama yake ni nini? Subira. Na subira inavuta heri. Sio watu wote wana uwezo wa kuwa na subira. Sasa dalili mojawapo za mtu ambaye ameshashindwa kuchukuliana na mambo na hii sasa schizophrenia inaanza kumchanganya, ameshaanza kuchanganyikiwa, tutamuona kule atakuwa anapata hallucinations. Tuliongea jana tukasema hallucination ni kusikia sauti ambayo haipo katika uhalisia, kuona vitu ambavyo haviko katika uhalisia, kuhisi vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Hii hali itakuwa inamsumbua kwa muda mrefu sana. Inaweza ikaanza taratibu kama nilivyowaambia jana, mpaka inakuwa kubwa kabisa, na mwisho anaanza kujitenga na sisi, kwa sababu kama hivi ndo vitu anavyovihisi na sisi hatuvioni anavyovihisi, na maana hata mahusiano na huyu mtu hayatakuwa mazuri, ataanza kujitoa kuwa miongoni mwetu. Lakini dalili nyingine ya schizophrenia ni kuwa na imani potofu, imani thabiti sana ambayo haina uhusiano na uhalisia wa mambo. Nikawapa mfano siku ya jana kwamba huyu mtu anaweza akaanza kujidhania yeye kwamba ana namna yake ya kuongea na Mungu, na yeye akishatoka kuongea na Mungu anakuja kuwapa maelekezo nyinyi kwamba yeye ndo nabii ameshamaliza, na mbinguni watu wawili tu ndo wanawaona hapa kanisani, mtaenda na wengine hamtaenda. Sasa tulisema imani ni kitu ambacho tunakishiriki. Tunakishiriki imani. Sisi ni Waadventista wa Sabato, tuna imani ambayo tunashiriki wote dunia nzima. Lakini imani ya huyu mtu yeye ni imani yake peke yake, haipo kwa watu wengine. Dalili zingine ambazo zinaweza zikaambatana nayo ni uongeaji usiokuwa na mpangilio au wa kufikiria vizuri. Anakupa hadithi lakini ndani ya dakika mbili ashakubadilishia kama hadithi 5 hivi. Na wakati anazielezea hata mwenyewe uso wake ushabadilika badilika kulingana na kitu anachokuelezea. Na anaweza akagairi saa hiyo hiyo akaondoka kama vile alikuwa hajazungumza na wewe. Kidogo inachanganya. Nadhani hii wengi mnakutana nayo huko mitaani, ndo ambao sasa mnasema hali yake sio ya kawaida. Lakini dalili nyingine ni kukosa ari. Ari hii inaambatana na morali. Morali katika maisha. Kutamani kuamka asubuhi na mapema kufanya majukumu yake. Kutamani kwenda kazini na kufanya majukumu inavyokwenda. Kwa hiyo utakuja kugundua hizi dalili zitaambatana na mtu kujikuta hata tena hapendi kwenda kazini, hapendi tena kujihusisha. Na nyinyi niliwaambia dalili ikishakuwa kubwa zaidi, huyu mtu tutakuwa hatumuoni katika majukumu yake, hatutakuwa tena tukimuona akijibidisha katika kazi ambazo anapaswa kufanya na kuleta tija. Dalili nyingine tunaona kwamba atapitia changamoto ya ugumu katika kufikiri. Kufikiri huko kwamba kumbukumbu zitakuwa haziji. Akiwaza hata awazue vipi kumbukumbu haziji. Kwa hata kama ni shuleni ufaulu utaanza kufanya nini? Kushuka. Kama ni kwenye biashara basi umakini wake utaanza kupungua. Kwa kufikiri huku kunaendana pamoja na mambo mazima ya kumbukumbu, kukumbuka mambo ya msingi, kukumbuka taarifa na kuwa mtu ambaye yuko katika mpangilio wa mambo ambayo yanaendana na vitu ambavyo vinahitajika wakati huo kuweza kutokea. Lakini kingine tunakuja kuona kwamba ni kukosa hisia au kuwa na hisia zisizokuwa na mwelekeo wa msingi. Mmoja wa mgonjwa wangu siku moja tumekaa kliniki tunazungumza, nyuma yangu ni dirisha na kuna parking ya magari. Kwa akapita daktari mmoja, tunazungumza, nikaona tu amekurupuka akasema, unaona watoto wadogo wanakuwa na magari afu mimi mpaka saa hizi sina gari. Nikamwambia utapata gari, utapata gari, utapata. Vitu kama hivyo. Kwa hisia inaweza ikabadilika dakika yote ya ghafla kutokana na kitu ambacho kinapita kichwani mwake. Kumbuka kwamba hizi ni changamoto ambazo tunasema tunashughulika na mawazo ya mtu. Mawazo ya mtu ambayo yamepata changamoto. Kwa hiyo katika kushughulika na mawazo ya mtu, Kidogo ni ishu ambayo sio ndogo. Mawazo ya mtu yanabadilika badilika. Kumbuka haya ni mawazo ya mtu toka amezaliwa mpaka pale unapokutana naye. Mapito yake ya maisha yote aliyowahi kupitia, historia za namna alivyolelewa, manyanyaso, namna zote alizowahi kupitiwa, vitu vyote toka yuko mdogo, hivyo vyote ndio vimemfanya kufika hapo. Na kule mwanzo utakumbuka tunasema hapa tunaanzia pale ambapo mtu anashindwa kukabiliana na misongo ya maisha kulingana na jinsi alivyofundishwa kukabiliana na misongo ya maisha katika maisha yake. Kwa atakuwa na hisia ambazo mara nyingi hazina uelekeo wa msingi. Tunajua hisia lazima ziwe na uelekeo wa msingi ambao huenda kwenye jamii watu ndicho hicho kitu wanachokiamini.
Jamani, dakika nazo zinayoyoma.
Mm.
Tumejikumbusha na tumekumbuka mengi ambayo yametokea.
Mm.
Naamini ya kwamba tutaendelea. Sisi walinzi tupo kuhakikisha ya kwamba tunalinda. Kwa katika kulinda kwetu sisi tutaangalia kwamba tunahakikisha tunakumbusha afya yako iko salama, tunahakikisha familia yako iko salama, lakini tunahakikisha neno la uzima halitoki katika bongo wako.
Mm. Mm.
Hivyo basi kupitia Mlinzi Ukutani tutaendelea kukumbushana. Pengine kuna mtu ambaye hakupata nafasi kabisa ya kusikiliza au kutazama kulingana pengine na majukumu, au mwingine alikuwa na hali ya kiafya ambayo ilimfanya hata hapumzike katika kutazama au kusikiliza.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kupitia Mlinzi Ukutani nadhani itakuwa ni wasaa mzuri pia kuendelea kukumbushana kila ambacho kilikuwa kikifanyika kwa wiki hizo tatu katika kanisa la Adventista wa Sabato Nyahanga kupitia vyombo vya habari na kufikia ulimwengu sehemu mbalimbali. Mchungaji, tunapohitimisha tupatie ombi la kufunga.
Naam. Basi tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuongoza vyema tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka sasa tumemaliza. Bariki sisi, mbariki mtazamaji na msikilizaji pia, ili baraka zako nyingi zikaendelee kuwa nasi siku zote, katika jina la Yesu, amen.
Amin. Nikushukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Nitawapeza wana NGBF. Sifaeli nitakupeza, lakini Mwanza ni nyumbani, tutaonana.
Eh. Eh. Karibu kula samaki.
Kija sina haja ya kuzungumza, tutakutana naye ile Kalanga. Niwashukuru sana. Tumtakie mtazamaji na msikilizaji wakati mwema.
Jangwani, jangwani, sio mahali salama, pamejaa taabu na huzuni. Tena ni mahali huwezi panda ukavuna huko, ni hatari. Hakuna dalili ya uhai, joto ni jingi, huwezi kukata kiu. Hakuna dalili ya uhai, joto ni jingi, huwezi kukata kiu.
Njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Kuna maji ya uzima.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Ataondoa kiu ya dhambi.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Kuna maji ya uzima.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Ataondoa kiu ya dhambi.
Njoo ukate kiu.
Yesu wa huruma, yeye anakuita utoke jangwani uje unywe maji. Yesu wa huruma, yeye anakuita utoke jangwani uje unywe maji.
Njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Kuna maji ya uzima.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Ataondoa kiu ya dhambi.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Kuna maji ya uzima.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Ataondoa kiu ya dhambi.
Njoo ukate kiu.
Oh, njoo.
Njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Kuna maji ya uzima.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Ataondoa kiu ya dhambi.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Kuna maji ya uzima.
Njoo ukate kiu, njoo ukate kiu, njoo kwa Yesu ukate kiu.
Ataondoa kiu ya dhambi.
Njoo ukate kiu.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.